Mamia ya wanawake wamejitokeza katika hafla ya kuzinduliwa kwa vuguvugu la Warembo na Sonko tawi la Isiolo. Vuguvugu hili likileta pamoja jamii tofauti tofauti zinazoishi hapa jimboni.
Leader Mike Mbuvi Sonko, nimekubali mwito wa Warembo na Mike Sonko movement. Nimekubali mwaliko wao na kutoka leo tume launch movement ya Warembo na Sonko. Kutoka siku ya leo tuko na movement ya Warembo na Sonko Isiolo chapter.
Ni wakati wa hafla hiyo ambapo wametangaza kuwa watakipigia debe chama cha National Economic Development Party NEDP ambacho kinara wake ni Mike Mbuvi Sonko kuhakikisha kinashinda viti vingi wakati wa uchaguzi mwaka ujao.
Naitwa Triza, coordinator wa Isiolo County wa NEDP Party. Siku ya leo ni siku ya furaha. Tumefurahia sana kwa mwito ya hao warembo. Tume launch movement ya warembo siku ya leo on behalf of our party leader. Tume launch na wao na wote, inaonekana hii ndio sura ya Isiolo na Mike Sonko. Watu wa Isiolo wanakupenda sana. Ningeomba ukuje uonane na wao, ukuje muonane na wao macho kwa macho, wanataka kukuona, uwasikize kutoka kwa midomo yao. Kitu ingine, kuna vitu wameomba. Kwanza hawa warembo wengi hawana kazi, wangeomba wapate hata ofisi hapa karibu, ili wakiwa na tatizo lolote ama wakiwa wanahitaji kitu yoyote kutoka kwa chama, wanakuja kwa ofisi yenye iko karibu. Na najua hiyo ofisi kwa hii movement ya warembo yenye tumelaunch siku ya leo itaajiri at least hata kama ni warembo 10. Tumefurahi sana na tunakushukuru kwa ile yote yenye ufanyia watu wa Isiolo South. Hii naye ni Isiolo North, na tunakuhitaji huku as soon as possible. Ikiwezekana, warembo wamenituma kwako ukuje uwaone after 2 weeks, ukuje waone, watakuwa wengi hata zaidi ya hawa. Wamejileta sababu ya upendo yako. Asanti sana na Mungu akubariki Our Excellency. Movement imeamua kutoka leo itakuwa inaingia ground, inauza chama na wengine pia wanaenda wanaregister, sana sana kama wale wa mama wazee wenye wawezi kuregister. Kwa ajili yao wote ni warembo, watakuwa wanasaidia wengine na watajitolea kwa hali na mali kuenda na kuuza hii chama yetu ya NEDP Party kama Warembo na Sonko.
Isiolo County, Warembo na Sonko wamejipanga, wamejaa kwa hall, wanakuhitaji na wanakukaribisha Isiolo. Wameparade viongozi wao hapa mbele ya wengine, mbele ya umati huu, na wamekubali hawa ni viongozi wao waliowachagua wenyewe kwa wenyewe, wakawaidhinisha leo. Sasa Mheshimiwa Sonko, jukumu ni kwako, itika wasichana warembo wa Isiolo. Uko tayari kuingia kwa chama? Chama gani? NEDP, si ndio? Hatujakuja kupigia kampeni mtu, sawa sawa. Hatujakuja kusema sijui nini hapa, sijui nani one term, sijui toka, hapana. Sisi tunaanzia vuguvugu ya chama ya NEDP.
Tena kama Celestine Moriki na ni among the viongozi wa hapa Warembo. Nimekuja sasa saa hii vizuri binafsi kukuomba Mike Sonko, wewe kama kiongozi wetu, tunaomba ofisi. Tumeshajitanguliza kwa ground. Sisi kama agents wako tuko tayari kuwa wafuasi wako, tena agents tutume kwenye ground, tufanye kazi yote unataka tufanye kwa ground, lakini mwanzo tunaomba utuletee ofisi mahala hapa, ofisi kubwa, uajiri vijana, utuajiri sisi kama warembo, tufanye kazi katika zile ofisi, na tuko kwa ground kufanya kazi yako, tuko tayari kufanyia kazi, tuko tayari kuwa agents wako, kuingia kwa ground kila kona, kumobilize watu kwamba tuko kadi na tuko tayari kupiga kura venye inafaa, lakini tunakuomba wewe uje utufungulie ofisi na utembee na sisi.
Hiyo ndio tunaomba kitu kubwa kabisa, utufungulie ofisi na utembee na sisi, na tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, wameelezea imani yao na uongozi wake Mike Mbuvi Sonko, wakisema amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi anayejali maslahi ya wananchi wa kawaida, huku pia wakimwomba kuzuru kaunti hii.
Mrembo wa Sonko, tunakuomba sana Mheshimiwa Sonko, na tumekubali chama yako ya NEDP. Tumeshaingia na tuko ndani ndani kabisa, na hiyo chama tutaendelesha mpaka mwisho, mpaka siku ya kifo yetu tutakuwa na wewe.
Na Sonko. Mimi hapa ni Selina. Mbele yako tunaongea kwa sababu tumefurahia vile umeleta program ya kuungana na sisi warembo wa Isiolo ambayo tumejukumika ama tumekubaliana kuungana kusema kwamba sisi ni warembo na Sonko. Kama kabisa na wewe kwa kile chochote pia wewe unahitaji, kama unataka kusimama na kile chochote ambacho unahitaji kusimama nayo, sisi tuko nyuma kama warembo na Sonko. So letu tu ni wewe, tunataka tu kukuona na tukutana na wewe Isiolo.
Naitwa Gabriela, mimi ni mkazi wa Isiolo. Mimi chenye ningependa Mike Sonko, sisi warembo wa Isiolo, sisi ni watu wa kujituma sana. Sisi zile kazi zinasemekananga ni ya wanaume, pia sisi hujituma na tunazifanya. Kuna wenye wamefanya plumbing na kuna wenye wamefanya motorcycle yenye watu husema ni ya wanaume. So sisi kama wanaume tunaomba utupe pia sisi tools kama wamama, kama warembo wa Isiolo, ili tuweze kufanya kazi na wanaume. Wasikuwa wanatubagua, wanasema hizo kazi ni ya wanaume. Tuwaonyeshe kwamba pia sisi tunaweza fanya hizo kazi. So mi naomba tu tuletee tools sana sana ya motorcycle, juu tumefanya motorcycle.
Patience Masai, yangu ni kurudia tena na kukuomba mheshimiwa uweze kutufund sisi wamama wenye hawana makazi, kwa sababu hatutatoshea wote kwa ofisi, wenye tuko sokoni, utufund, utupatie business funds na hatutakuangusha, tutainua uchumi pamoja na wewe kupitia hiyo.
Hi. Langu ni kukuambia sisi tumeisha hapa Isiolo, sisi tumesoma lakini kazi hatuwezi kapata. Unaenda huko huduma unapata watu hawajaenda shule ndio wako huko na milango za nyuma. So Sonko, ni ombi langu tuconsider kama wenye wamesoma wakaweze kupata kazi.
Warembo wa Sonko oye! Warembo wa Sonko oye! Kwa majina ni Vivan wa mkazi wa Isiolo. Sisi tunaomba Sonko, hii ubaguzi ya Isiolo ishe. Hii Isiolo iko na ubaguzi mingi. Unaweza pata kuwa umeenda hata hospitali, kuna wenye wamewekwa mbele wanaangaliwa sana, we ukikaa tu hapo. Sasa ubaguzi natuumiza hapa Isiolo. Sasa tunataka Sonko tusimame na sisi. Hata wizi iko mingi sana Isiolo hii. Unasikia mang'ombe zimeibwa, yani wizi iko juu na mavita. Sasa utusimame na sisi na tunataka ukuje tukuone macho kwa macho. Asanteni.
Nataka ifikia wa dad Mike Sonko. Sisi kama hapa youth Isiolo hatutambuliki talents zetu. Talents zetu zinakaa kama tu ni ndoto tu mtu ako nayo tu. Sasa nilikuwa naomba utusaidie kama wenye wako na talent zikaweze kuenda juu na watu wakaweze kutambua talents zao. Ya pili ni ukaweze kutuletea mambo na beauty. Ukaweze kutuletea hizo vifaa tukaweze kuzitumia hata sisi tufurahie. Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.